Ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Cosato David Chumi, mbunge wa Mafinga Mjini, sasa aulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cosato David Chumi, mbunge wa Mafinga Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania imekuwa mstari wa mbele kushiriki katika jitihada mbalimbali za kutafuta amani kama ilivyoainishwa katika sera ya mambo ya nje ya mwaka 2001. Hivyo, ushiriki wa Tanzania katika misheni za ulinzi wa amani umekuwa na manufaa mbalimbali, ikiwemo walinda amani wetu kufaidika na mafunzo ya ziada ambayo yanawajenga na kuwaimarisha, lakini pia ajira za kiraia kwa Tanzania na kudumisha utamaduni wetu kupitia kukua kwa lugha ya Kiswahili, kwani katika maeneo mengi ya DRC, Lebanon na Darfur kumekuwa na ongezeko la matumizi ya Kiswahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na manufaa yaliyoainishwa, zipo fursa za kiuchumi zinazopatikana katika shughuli za ulinzi wa amani, ikiwa ni pamoja na biashara ya bidhaa zinazoweza kutumika katika vikosi vilivyopo katika misheni hizo kama vile chakula, mavazi, vinywaji na vifaa tiba na madawa. Fursa nyingine ni usafirishaji wa mizigo, ujenzi wa majengo yanayohamishika na vifaa na huduma za tehama na nyinginezo. Aidha, Tanzania inaweza pia kuuza teknolojia ya kutumia panya katika kubaini na kutegua mabomu ambayo yametegwa ardhini kama fursa za kiuchumi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Cosato, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi na kwa majibu mazuri ya serikali. Nitakuwa na swali moja la nyongeza. Kabla ya swali la nyongeza, napenda kutumia nafasi hii kuipongeza nchi yetu ya Tanzania kuendelea kuwa kinara katika masuala ya ulinzi wa amani kama ambavyo tulikuwa kinara katika ukombozi wa kusini barani Afrika. Swali langu ni moja. Kwa sababu kuna hizo fursa, je, wizara iko tayari kuwa wizara kiongozi kwa kushirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara ili kuendelea kung'amua fursa hizo kwa kushirikiana labda na NBC pamoja na TPSF kufanya kongamano ambalo linaweza likawasaidia wafanyabiashara wa Tanzania kung'amua hizo fursa na hizo kunufaika kiuchumi kama taifa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa kuania fursa ambazo zinapatikana katika uendeshaji wa operesheni za ulinzi wa amani. Na katika kutambua hilo, mwezi Machi, Januari mwaka huu, serikali iliandaa semina mahsusi kwa wafanya biashara kuhusiana na fursa zilizoko katika maeneo ya operesheni hizo. Na lengo hasa ya semina hiyo ilikuwa ni kuwapa elimu na kuwahamasisha wafanyabiashara wa Tanzania juu ya fursa mbalimbali ambazo zipo katika operesheni za ulinzi wa amani. Na napenda kulifahamisha bunge lako tukufu kwamba matunda ya semina hiyo tayari yameanza kuonekana, kwani hivi sasa wafanyabiashara wengi wa Tanzania wanachangamkia fursa hizo ambazo zipo katika operesheni za ulinzi wa amani sehemu mbalimbali. Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu.